Unaangalia Juu Media.
Mkutano wetu wa leo ni faraja iliyopatikana ya punguzo la bei ya shughuli za hija katika klasi A, ambayo ndio klasi maarufu tunayokwenda sisi Zanzibar Istiqaama Hajj and Traveling Agency kwa umaarufu Mothercare. Asili yetu huko nyuma karibu miaka 7 tulikuwa tunapeleka mahujaji katika daraja hili, daraja la kwanza, daraja A, na mahujaji wetu karibu wote walikuwa wanaenda huko. Baada ya corona, kwa bahati mbaya bei za daraja hili zilipanda sana, na kwa hivyo tukalazimika kupeleka mahujaji katika daraja A, lakini pia wale ambao hawakuweza kumudu tukaenda nao katika daraja la D. Alhamdulillah, mwaka huu katika mambo mazuri yalijitokeza kwenye matayarisho ni kuwa gharama za hili daraja la kwanza A zimeshuka sana, takriban kufikia kile kiwango ambacho ndicho kilichokuwa tunaendea miaka iliyopita. Imeshuka kwa takriban dola 1,600. Kwa sababu hiyo basi na sisi taasisi ya Zanzibar Istiqaama Hajj and Traveling Agency, ambao ndio taasisi pekee inayopeleka mahujaji katika daraja hilo, imeshusha gharama za hija kwa daraja A kutoka 10,500 mpaka dola za Kimarekani 8,900 tu, punguzo la dola 1,600 kama ilivyopatikana kutoka kwa ndugu zetu wa Saudia. Kwa hivyo hii ni fursa adhimu ambayo siku zote tulikuwa tunaililia na tunaiombea ili mahujaji wetu waweze kwenda kufanya hija ya elimu na utulivu, ambayo hiyo ndio kauli mbinu ya kampuni yetu, kufanya hija ya elimu na utulivu na kufanya hija mahujaji kwa raha zao. Kwa ajili hiyo tunatoa tangazo na tuna washauri na tunawashajisha wale wote ambao walipanga kwenda hija mara hii na wakawa na hofu ya kwenda class A kwa sababu ya bei, basi bei imeshashuka na huu ndio wakati mwafaka wa kuja kujiandikisha na kulipia ili uweze kwenda hija kwa lile daraja A ambalo unalitaka. Iliyopelekea kushuka, kama nilivyosema, kabla ya corona sisi tulikuwa tunaenda class A karibu miaka 7. Baada ya corona mambo mengi yakabadilika, na moja katika kubwa lililobadilika kwa kweli, gharama zote za hija zilipanda baada ya corona, lakini gharama za class A zilifurutu ada, zilipanda sana. Kwa hivyo tangu mwaka wa kwanza na wa pili tukawa watu wote wanapeleka malalamiko, jamani, hizi gharama ni kubwa sana. Na ndio maana wakawa wanatuuliza, mbona hamuiji tena kule A kama mlivyokuwa mnakuja? Yaani sisi tulikuwa tunapeleka class A watu 100, 110 mpaka 120. Lakini baada ya corona tukaanza kupeleka watu 20, 30, hatukuwahi kufika watu 40. Wakawa wanatuuliza kwa nini imeshuka idadi yenu ya mahujaji huku. Tukawaambia tatizo kubwa ni gharama mmezipandisha bila kupita kiasi. Kwa hivyo tunaombeni mfanye review na muweze adjust. Kwa bahati nzuri yale malalamiko na zile suggestions zetu walizichukua wakazifanyia kazi, na ndio maana wamefanya hiyo review. Mpango wa kulipa kidogo kidogo upo tangu zamani unaendelea, na sio kwa klasi hii tu, kwa hija yote nzima. Mpango wa kulipa kidogo kidogo upo kwenye kampuni yetu, na hata wakfu wazee wetu wa hija wamefungua mfuko wa hija pia kwa ajili hiyo hiyo ya watu kuweza kudunduliza kidogo kidogo. Kwa hivyo mpango huu upo unaendelea.
Kukumbukwa ni kuwa mwaka jana taasisi yetu ilipeleka mahujaji class A kwa dola 10,500. Imetokezea faraja hii mwaka huu inshallah watu wataenda hija class A kwa 8,900. Sasa ili sisi tuwasaidie wale mahujaji wao kama hawa ambao hawajui wafanye vipi, muwape website zetu waingie. Ipo vipi utafanya masuala matano muhimu ya kujiuliza hujaji au ya kujiuliza mtu ambaye anataka kupeleka mtu wake hija. Hayo ndio yanao muhimu sana, kwa sababu mahujaji mara nyingine wanakuwa hajawahi kwenda kama ulivyosema, kwa hivyo hajui kipi kina umuhimu na kipi kina umuhimu zaidi kwenye hii safari. Sasa mule tumejaribu sana kuelezea chenye umuhimu zaidi ni kipi na chenye umuhimu wa kawaida ni kipi. Kiukweli hasa tunawashukuru wale walioenda kugombania mpaka hili jambo likatokezea.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.